Kimbiza yeye kama baiskeli ya kuibiwa. Harambee! Harambee! Mnasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto, wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee! Aende asiende? Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye!
Wakenya, umesikiza vile Riggy G anaongea na uchungu kabisa. Riggy G anaongea na uchungu kabisa Wakenya. Umesikiza vile Riggy G anaongea wakati alitoka pale nini, alitoka kanisani akabranch pale Githurai. Anaambia watu waseme one term. Akisema Kasongo one term. Akisema mwizi one term. Akisema muuaji one term. So Wakenya, umeona vile Riggy G amebonga. Wakenya, Riggy G anabonga hivyo. Ukiangalia Riggy G vizuri, Riggy G anachukua zile footsteps za Raila Amolo Odinga. Kwa sababu sasa hii tunaona Riggy G anaongea vizuri bila mtu kumguza. Bila mtu kumguza. Riggy G anaongea na hakuna mwenye anamguza. So Wakenya, Riggy G kuna forces behind Riggy G. Force ya kwanza ni wananchi. Huwezi guza Riggy G sahi. Sahi ukiguza Riggy G kidogo hivi, my friend, Kenya itaungua. Ni vile tu tunasemanga ukiguza Raila Amolo Odinga, Kenya itakuwa noma. Hiyo ilikuwa before, lakini sahi ground ya Raila imeharibika. So sahi ukiguza Riggy G, wewe uguze Riggy G, my friend, siwezi kudanganya, mambo itachemka na utajua watu wanakuwa mobilized vipi. So hizi nguvu zote Riggy G ametoa kwa wananchi, na Riggy G amegain ground kugain. Riggy G amegain ground. Na mimi najua sahi ground ya Riggy G iko sawa kabisa. Ground ya Riggy G iko fiti kabisa. Kwa sababu Riggy G amefanya bidii, ameweka watu wa Mount Kenya pamoja. Amefanya bidii, watu wa Mount Kenya wamewekwa pamoja. Sasa tunasubiri tu hiyo coalition yao itatoa nani ndiye akuwe flag bearer. Lakini kwa sasa hii Riggy G, naona Riggy G anafanya kazi safi kabisa. Hiyo kazi Riggy G anafanya ni kazi safi kabisa. Kuweka kabila yenu pamoja, Wakenya, inakuanga kitu kizuri kabisa. Kwa sababu naona Kindiki hakuna kitu anafanya Mount Kenya. Hakuna. Ni vile tu anapewa pesa mingi ili aende amobilize watu wa Mount Kenya. Ajaribu kuweka watu wake wa Meru pamoja, lakini hapa unajua Mount Kenya ni kubwa. Mount Kenya kuna Kikuyu, Mount Kenya kuna Embu, Mount Kenya kuna Meru, Mount Kenya kuna Mbeere. Hao sasa hao ndio watu wa Mount Kenya. Na unapata ya kwamba Kithure Kindiki haezi mobilize wa Kikuyu, haezi ongea na Wakikuyu, haezi ongea na Waembu, hata Wameru pia haezi ongea na Wameru, haezi. Kwa sababu Kindiki sio mwanasiasa. Alafu Kindiki anatumwa na yule ambaye amedanganya watu wa Mount Kenya. Hiyo ndo maana watu wa Mount Kenya cannot trust Kithure Kindiki. So this time round kuna wale ambao bado naona wameinsist na tunawaambia na wamekataa. Ruto ni one term president. Ni ngumu sana. Ukiona Ruto sahi ametoka wazi wazi kufanya kampeni zake ye mwenyewe, alafu anatumana pia. Kwa sababu Farouk Kibet hakuwa anaongea. Sahi Farouk Kibet ametoka wazi wazi anaongea. Anaongea. Sahi ukiangalia hii serikali, wale ambao walikuwa wamenyamaza, Sahii wameambiwa sahii lazima mtoke nje, ground ni mbaya. Tokeni nje, ground ni mbaya. Na Wakenya hata hawa watoke nje, vile ground iko mbaya, hawa jamaa bado hawezani na Wakenya. Huyu jamaa ameumiza Wakenya kuumiza. Ruto ni one term president, one term president. So Wakenya, ukisha watch hiyo clip yangu, Wakenya subscribe pale, comment, like, then you can share my clips to your friends and other social media. To other social media. Wakenya, mimi nawaomba tu. Wakenya wale ambao wako Kenya, Wakenya wale ambao wako diaspora, I'm just pleading with you. Please, please, mnipromote, subscribe, watch hizi clip zangu. Jaribu hata watch hata clips tatu. Hata clips tatu. Wakenya, mimi nawashukuru sana kwa kunijenga. Asanteni sana Wakenya. Mimi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Asanteni sana Wakenya. Thank you very much.